Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana Mwana HAS_BILLION, of course ahadi siku zote ikitimia huwa mara nyingi naongeza sana uaminifu kwa mtu ambaye anakuwa ametoa hiyo ahadi. Sasa mara baada ya HARMONIZE kuweza kuahidi ya kwamba anaenda kuachia album, hatimaye album tayari imeshatengenezwa na hatimaye pia amethibitisha kwamba album iko tayari. Niko tayari pia kuhakikisha kwamba nakujuza hili jambo kwa undani zaidi, lakini kabla sijaupeleka huko, kama ndo kwanza kabisa umepata nafasi ya kuweza kututembelea hapa HBTV, hakikisha kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengere ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili tuweze kujumuika pamoja na kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo HARMONIZE amejipanga kwa ajili ya album kabla kuisha kwa mwaka 2020. Tungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, ninayo kumbukumbu ya kutosha kwamba HARMONIZE alitangaza kabla ya mwaka 2020 ni lazima atakuwa ameshatengeneza album, na hiyo album ni lazima itakuwa imecontain nyimbo nyingi tofauti na vile ambavyo tulikuwa tumeona kipindi cha nyuma kwa album ambayo ilikuwa imepita. Of course pia ametangaza na kuweka wazi namna ambavyo anaenda kuhakikisha kwamba anatengeneza jambo kubwa zaidi kwa ajili ya mashabiki zake ambao wamekuwa wakimfuatilia. Ukipata airtime ya kuweza kwenda kwenye akaunti yake ya Instagram, utakutana na mambo makubwa zaidi ama mazito ambayo HARMONIZE tayari ameshatangaza ya kwamba yatakuwa ni miongoni mwa mambo ambayo yanaenda ku take time na yanaenda of course kutumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatimiza malengo ya mashabiki zake, lakini pia anatimiza malengo yake binafsi ambayo alikuwa amesha set kwa ajili ya mashabiki zake ambao anaenda kukutana nao. Na HARMONIZE ameweza kutumia akaunti yake ya Instagram kuweza kutupostia baadhi ya picha kadhaa ambazo zinaashiria kwamba kuna jambo kubwa ambalo tayari ameshaliandaa. Kwa mfano, siku hii ya leo ameweza kuashiria kwamba tayari album imekamilika kwa kutuwekea picha ambazo miongoni mwa hizo picha ni hii picha ambayo unaitazama right now, na kisha akawa ameandika ujumbe ambao unaashiria kwamba album tayari imekamilika. Amesema "High School the album", na akaweka kwamba "this must be not under 18", akaweka pia hashtag ya sigara na hashtag ya 18, na kisha akasema yes. Mara baada ya HARMONIZE kuweza kuongea hivi ambavyo ameviongea, of course Mwana HAS_BILLION, ni kwamba pia amedudokezea kwamba album kuna uwezekano ikaenda kwa hilo jina la High School the Album, na ni miongoni mwa vitu ambavyo tunategemea kuviona kwa wale ambao tunategemea kusikiliza mziki kutoka kwa HARMONIZE. Lakini pia HARMONIZE ameweza kuweka wazi juu ya namna ambavyo anaenda kuachia hii album, na alishawahi kudokezea baadhi ya watu ambao tayari ameshawashirikisha, na miongoni mwa watu ambao ameshawashirikisha ni baadhi ya wasanii ambao wako chini ya usimamizi wa Konde Gang, na tunatambua mpaka sasa hivi ni wasanii gani ambao wako chini ya usimamizi wa Konde Gang. Nikwambie tu ya kwamba chini ya usimamizi wa Konde Gang kuna baadhi ya vitu ambavyo tayari viko kule ndani, na miongoni mwa watu ambao tayari wameshasimama chini ya usimamizi wa Konde Gang, tunajua kwamba mpaka sasa hivi Konde Gang ina wasanii wasiopungua watano. Ina HARMONIZE himself ambaye ndo CEO na mwanzilishi wa Konde Gang, lakini pia ina Ibra ambaye ndo mtoto wa kwanza wa HARMONIZE mara baada ya kuweza kuianzisha Konde Gang, na of course pia Ibra tunatambua kwamba ndo mtoto pekee ambaye ametengenezewa mpaka EP, na mpaka sasa hivi EP yake inafanya vizuri zaidi. Lakini pia baada ya Ibra kuweza kuwa introduced chini ya usimamizi wa Konde Gang, tuliweza kuziona promotion zingine ambazo HARMONIZE aliweza kuzifanya kwa ajili ya watu wa Konde Gang, na miongoni mwa vitu ambavyo aliweza kuvifanya HARMONIZE ilikuwa ni kuweza kumweka of course Ibra kwenye level kubwa zaidi. Labda kwa wale ambao huenda hawafahamu ni kwamba kitendo cha HARMONIZE kuweza kumintroduce Ibra, aliweza pia kutake time ya kuweza kuintroduce baadhi ya vitu ndani ya Konde Gang. Kwa mfano, Tuliweza kuona kwamba aliweza kuanza kumsogeza karibu zaidi miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwenye industry ya muziki tokea kipindi hicho, naye sio mwingine ni Country Boy. Country Boy alianza kuwa introduced ndani ya Konde Gang, na of course HARMONIZE pia aliweza kutuambia baadhi ya vitu ambavyo vilimfanya Country Boy kuweza kuwa sehemu ya Konde Gang. Na mara baada ya HARMONIZE kuweza kumintroduce Konde Gang, hakuwa anamtambulisha rasmi. Tulianza kumuona kwenye baadhi ya picha kadhaa ambazo alikuwa anazitumia, tukamwona pia kwenye baadhi ya location ambazo HARMONIZE alikuwa anaenda, na Country Boy pia alikuwa anaonekana kwenye hizo location. Na miongoni mwa location ambazo nakumbuka Country Boy aliweza kuonekana ilikuwa ni kuanzia show za Dodoma. Tuliweza kumuona kwamba Country Boy alikuwa anasafiri na HARMONIZE, anajumuika naye kwenye baadhi ya show ambazo zilikuwa zinaandaliwa, na ilikuwa ni sehemu ambazo tuliweza of course kumuona. Lakini pia kwa mwana HAS_BILLION ambaye anaweza kawa fahamu pia ni kwamba nilipata airtime ya kuweza kumuona pia Country Boy kwenye movement zingine. Kwa mfano, nilifanikiwa kuweza kumuona alipoweza kwenda kuperform uwanja wa Taifa kwa ajili ya mazoezi ya timu ya Yanga ambayo ilikuwa inaenda kucheza siku hiyo. So ilikuwa ni kama siku ya wananchi ama siku ya Yanga Day. Of course pia tuliweza kumuona Country Boy alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kujumuika naye. Lakini pia tukiachana na swala la Country Boy kuweza kujumuika na HARMONIZE, tuliweza pia kufanikiwa kupata utambulisho maalum ambao HARMONIZE aliamua kumintroduce rasmi kabisa Country Boy kama sehemu ya watu wa Konde Gang. Kwa hiyo pia Country Boy ni miongoni mwa watu ambao wamepata nafasi ya kuweza kushirikishwa kwenye hiyo album, na tunategemea pia kuweza kuona akiwa na wimbo mmoja ama zaidi ya mmoja kwenye hiyo album ambayo inaenda kuachiwa mwaka huu. Lakini pia right now tunajua kwamba Konde Gang imeweza kusajili na kuongeza wasanii wengine wawili pia, na msanii wa kwanza anaitwa Killy ambaye pia ni msanii mzuri kwenye industry ya Bongo Flava. Lakini pia msanii mwingine anafahamika kwa jina la Chidi ambaye pia ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye industry ya mziki wa Bongo Flava. Hawa wote ni wasanii ambao wamepata nafasi ya kuweza kuingia kwenye hiyo listi, na hawa wote ni wasanii ambao pia wamepata nafasi ya kuweza kujumuishwa kwa pamoja. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba listi ya wasanii ambao wamepata nafasi ya kuweza kuingia kwenye sehemu ya wasanii ambao ni sehemu ya Konde Gang ndo hiyo listi ya watu watano: HARMONIZE mwenyewe, Killy, Chidi, Ibra pamoja na Country Boy. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo inabidi uvifahamu ni kwamba nimeipata nafasi ya kuweza kusikiliza baadhi ya vitu ambavyo HARMONIZE amekuwa akiviongea hivi karibuni kuhusiana na ujio wa hii album. Ni kwamba tunategemea kabla ya kuisha mwezi wa 12 kuhakikisha kwamba tumeiona hii album, na of course niko tayari kuhakikisha pia na mimi nahakikisha hii unaweza kuipata, kuhakikisha pia kwamba kuna story ambayo inakupita masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki, ili uweze kuwa sehemu ya wanafamilia wa HAS_BILLION. So hiyo ni album ambayo HARMONIZE ameitangaza na amethibitisha ujio wake kwa mwaka 2020. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.